اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema si mwingine Mtume Muhammad sallama. Vipenzi watukufu, kuna swali hapa limeulizwa na mmoja ya wafuatiliaji wa Maalim Shabani. Auliza Maalim Shabani, mimi nataka kujua ili niwe muumini hasa wa kweli. Maana sometime unasikia mtu anakulea, nampata shekhe anakwambia ili uwe muumini wa kweli uwe sijui umeoa ndio utakuwa umekamilisha dini. Yule mwenye kuoa akakamilisha nusu ya dini na akamilishe palipobaki. Mwingine yule ambaye mwenye ili uwe yani mashehe, kila mtu anazungumza, mashehe tunawasikia tofauti tofauti. Ili uwe muumini wa kweli, mtu mwenye kupenda kuwalisha, laisa almu'minu yashba'u binafsi, kulisha jirani zake. Yule muumini wa kweli mwenye kutoa sana sadaka, mwenye kusali sana, mwenye kusoma sana Qur'an. Sasa mi kwa ujumla wake nataka niwe muumini, nifanye lipi na lipi na lipi, yani nikifanya hili na hili na hili, mambo haya, hapo sasa nishakuwa muumini wa kweli. Ameniuliza swali, ukiliangalia kama linachekesha, ni mtu mzima, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, eti nataka niwe muumini wa kweli. Ukiangalia kama vile anauliza kitu ambacho chenye kuchekesha, lakini ukweli wa mambo anauliza kitu cha haki kabisa. Yani mimi nataka niwe muumini wa kweli. Wallahi nitaka kumjibu pale, nikamwambia bana, swali ili swali umelileta, unajua kila mtu mara anajitahidi ile kufanya ibada hii, anajitahidi kufanya ibada hii, anahitaji kufanya hiki, lengo ule uumini wake ukamilike tama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mapungufu ya kibinadamu yapo, lakini nataka ajue kwamba kwa mwenendo huu nikifanya hili, at least kuna kuwa ile kupata imani katika nafsi yako. Kama Allah anavyosema, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu kwenye nafsi yake anajijua kwamba hapa mimi hata nikifa mbele ya Mwenyezi Mungu wenda asa namtarajia Mwenyezi Mungu kheri. Na kuna mwingine anajijua kabisa, jambazi yeye, mwizi yeye, fitna yeye, mpora mali za watu yeye, mpora mashamba za watu yeye, mpora wake za watu yeye. Naam, haya yote anayo yeye shekhe, kiasi ambacho hata siku ya kifo watu wanasema alhamdulillah, yule bwana amekufa. Sasa wewe mwenyewe kumfanyaje unayefanya haya? Dhulma yeye, akikopa cha mtu harudishi yeye, ushanifahamu vizuri. Na akidaiwa anakuambia nenda kokote kule unifanye chochote, na kweli umfanye chochote kweli, umeshanifahamu vizuri. Sasa watu sampuli kama hii, kwa matukio kama haya anayafanya yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajijua kabisa, mimi hapa nikifa mbele ya Mungu sina salama. Umeshanifahamu vizuri. Ndio kuna bwana mmoja, mzee mmoja alifanya uchawi mpaka watu wanakwenda kumlingania. Alikuwa ni tabibu, ni mganga, yani ni mganga wa kishirikina anatibia. Sasa mzee mtu mzima. Sasa mpaka wale watani watani wake wanamtania, wanaambia, mzee umri umekwenda, tunarudi kwa Mola wako, fanya ibadati. Mimi niende msikitini tena nikafanye nini? Nasubiria tu hapa niangushe gari niondoke zangu mjini akhera. Allahu akbar. Anakuambia asubiria angushe gari aondoke zake mjini akhera. Wallahi haya maneno alikuwa anayeongea ni hivi hivi kama anavyoongea mimi, sio utani. Huyo mzee mimi namfahamu, na hao walikuwa wanamuuliza, walikuwa wanamuhimiza majambo hayo pia. Ni masahibu zangu. Wanamfanyia kama istizai, kumtania mzee, umri unaenda huu. Hata nikienda pale nitamwaga maji bure, tunasubiria tu kufa niende zangu mjini akhera huko basi. Ndio huyo mzee nilishakuwa hapa kisa siku ya kufa kwake. Alirushwa kwenye kitanda mpaka chini shekhe, subhanallah. Watu walisikia mshindo mkubwa, hadi majirani walisikia mshindo, kitu kama kizito kimeanguka. Yani huyo mzee ilikuwa ukimwendea ukimwambia fulani nataka huyo aondoke kesho asifike, asionekane kwenye ulimwengu wa dunia. Na wallahi alazim alikuwa anafanya hivyo, mtu afiki kweli kwa uchawi, hata kama ahadi ya kufa haijafika, lakini atafichwa kiuchawi, lengo aonekane kwamba kapotea kwenye ulimwengu. Fulani nataka kisukutu asifike, fulani nataka hivi.
Sasa mtu kama huyu mwenyewe anajikatia mpaka tamaa, anasema mimi sina lolote la kwenda kumsujudia Mungu, nasubiria kufa tu niondoke zangu mjini akhera. Ndio pale mtu anapotoa kusema kwamba bali Allah anasema kwenye Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yuwajitambua mwenyewe kwenye nafsi yake. Sasa huyu bwana leo niuliza hili swali si mjinga, mshanifahamu, kauliza kwa maana sana, mimi nataka niwe muumini wa kweli, na nikifanya mambo haya haya haya, ukiniambia maalimu, at least nafsi yangu nitahisi sasa kwamba hapa japo sijajiwekea 100% kwamba ni muumini wa kweli, lakini najua kwamba nikikamilisha haya mimi ni muumini wa kweli. Nifanyeje? Nikamwambia kwa faida ya jambo hili insha Allah taala nitakuja kulisemea katika kipindi na wapate faida na wengine. Inawezekana mwingine naye saa nyingine linamtatiza swali kama hilo. Kusema kweli, tutumie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kulijibu hili swala. Tusitumie akili zetu na ufundi wetu. Tuseme bana, wewe swali sana, amka sana usiku, fanya sana istighfari, mswalie sana Mtume, wewe ndio muumini wa kweli. Inawezekana saa nyingine toka fanya hivyo bado saa nyingine hujafikia daraja ya kuwa muumini wa kweli. Maana kuna mu'min na kuna muumini wa kweli. Sawa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya billahi minash shaitani rajim, anasema alif lam mim. Alif lam mim, Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi, au Allahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu ndo anajua muradi wa herufi hizi. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Wewe ndugu yangu ulioniuliza suala lako, unataka kuwa muumini wa kweli, ndo unisikilize Mungu anasemaje na ukifanya kitu gani ili uwe muumini wa kweli. Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu hakina shaka ndani mwe, yaliyoteremshwa humo yote ni haki tupu, wala hakuna urongo ndani mwe. Hudan linnasi, hudan lilmuttaqin, yani hicho kitabu ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, kitabu hicho kwao kitakuwa ni mwongozo. Wale wasiokuwa na hofu ya Allah, kitabu hicho kwao kinakuwa kama ni kero na ni mzigo, wanaona kama vile wanazuiwa majambo yao. Ndugu yangu uliouliza swali lako hili, ndio jibu lako linakuja. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani mwe, ni mwongozo kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bilghaibi, yani hao wacha Mungu hao, alladhina yu'minuna bilghaibi, kwanza wanaamini ghaibu, yale yaliyofichikana. Kuna moto bwana, kuna jahannam, jahannam umeiona? Haipo. Kuna pepo, umeiona hiyo pepo? Haipo. Kuna Mungu, we Mungu ushai kumuona? Hayupo. Kuna daraja la sirata ushai kuliona? Halipo. Kuna adhabu za kaburi ushai kuliona? Hujawahi kuiona. Kuna malakul maut ushai kumuona? Hujawahi kumuona. Kuna adhabu za kaburi ushai kuziona? Hujawahi kuziona. Kuna siku ya kiyama ushai kuiona? Hujawahi kuiona. Lakini alladhina yu'minuna bilghaibi, haya yote wakielezwa, kuna adhabu, kuna moto, kuna Allah, kuna siku ya haki, kuna yaumu saa, siku ya kiyama, kuna daraja la sirata, kuna kadha, kuna kadha, kuna pepo, kuna siku ya kisasi, kuna siku ya haki. Basi wenye wale wacha Mungu na waumini wanaamini hayo yote wanaoelezwa, hawayapingi, wanajua kweli yapo. Kisha tu si kwa kuamini tu yale yaliyofichikana ya ghaibu, la hasha, wameamini hayo ya siku ya kiyama na hata yale ya ghaibu ambayo yatatokea katika dunia hii kabla ya kiyama, yameelezwa ndani ya Qur'ani, ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao wanayaamini. Yani kitu ambacho kilichokuwa hakionekani kwa kukisikia au kwa kuambiwa, wao wanakiamini kitu hicho, mandhari amekisema Allah na amekisema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alladhina yu'minuna bilghaibi, tunawatafuta waumini wa kweli hapo. Wayuqimuna sala, alafu sifa yao hao waumini wa kweli au waumini hao sifa yao wanaamini ghaibu, wanakiamini kwanza kitabu cha Qur'ani wanakiamini na wala hawakitilii shaka, na kwao ni mwongozo wa kweli, yaliyofichikana wanayaamini, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanasimamisha sala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile Allah alivyowaruzuku huwa wanavitoa. Kwanza wanaamini ghaibu, kisha wanasimamisha sala tano, Kisha wanatoa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Kuna mjane hapa, kuna yatima pale, kuna asiojiweza hapa, huyu kakwama kitu kadha, huyu ana shida hiki. Yunfiqun wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuna mtu chake chake, cha kwake cha kwako chake cha kwako, akikiona na kionea tamaa na tamani ya kudhulumu, afa akwambie nenda mahakamani ili asimamishe mawakili ya kutapeli. Wewe huna uwezo wa kusimamisha mawakili, huna uwezo wa chochote, na ana uwezo wa kukikwapua na hicho cha kwako akachukua yeye. Kiushirikina humwezi, kipesa humwezi. Hii sio sifa ya waumini. Allah anasema vile walivyo navyo wanatamani kutoa, kutoa muda wote. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawa ndiyo waumini wa kweli tunawatafuta. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wale ambao wanaamini aliyoteremshia Mola wako. Naam, wama unzila min qablika, na yale ambayo yaliyoteremshwa kabla yako wewe Muhammad. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wao siku ya kiyama wanaiyakinisha, siku ya kiyama ipo kweli, kitasimama kiyama kweli, siku ya kuhesabiwa ipo. Nikidhulumu cha mtu siku ya kiyama nitakirudisha, nikiichukua haki ya mtu kwa dhuluma nitairudisha siku ya kiyama. Wanaamini hayo, wanaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad, wanaamini yale ambayo yaliyosemwa siku ya kiyama, wanakifata hiki kitabu, walivyoruzukiwa wanavitoa, na sala tano wanasimamisha. Lakini hapo bado waumini wa kweli bado hatujawapata katika kukamilika. Twende katika Suratil Anfal. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema inna baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika wale waumini wa kweli, innamal mu'minuna alladhina, hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotamka Allah, yanaposema maneno ya Allah, wanapokumbushwa kunako Allah, anapodhukuriwa Allah, kinaposoma kitabu cha Allah, anapowaidhiwa mawaidha kunako Allah subhanahu wa ta'ala, kunako kiyama, kunako maisha haya haya ya dunia, lakini anasemeshwa maneno ambayo ameyasema Allah, maneno ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinatetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, watakaposomewa zile aya zetu, zadatuhum imana, yani ile imani yao inakuwa inazidi. Kwanza wanaposikia maneno ya Allah, utaji wa Mwenyezi Mungu, nyoyo zao zinatetemeka wakisikia maneno ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Qari'ah, mal Qari'ah, wama adraka mal Qari'ah, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth watakunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Kule anaposema, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Al-Qari'a wama adraka mal qari'a, kiyama nini kitakachokujulisha hicho kiyama? Mal qari'a, ni nini kiyama? Wama adraka mal qari'a, na ni nini kitakachokujulisha hicho kiyama? Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku ambayo watu watakuwa kana vile nzige waliotawanywa. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na milima itapondwa pondwa itakuwa laini moja. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, ama yule ambaye fa amma man thaqulat, mizani yake itakuwa nzito, fahuwa fi 'ishatin radiya, ataishi katika maisha ya kuridhia. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake ya amali ikawa miepesi, Fahuwa fi, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi ya amali yake ataishi katika hawiya. Wama adraka ma hiya, nini itakachokujulisha hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto mkali wenye kuwaka.
Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, makusudio kukusomea hizo sura ndanimwe zina ujumbe mzito, zina mazungumzo mazito ndanimwe, kiama kitakaposimama, ardhi itakapotikisika na mambo kadha wa kadha. Sasa yule muumini wa kweli atakaposikia mazungumzo kama haya, wajilat qulubu, ili moyo wake unapata hofu, unatetemeka nyoyo zao. Utakapowasomea zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, imani zao zinazidi. Kisha anasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamtegemea kisawasawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala wanamtegemea. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea tena kusema alladhina yuqimuna sala, wale ambao wanaosimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile walivyoruzukiwa wakavitoa, ulaika humul mu'minuna haqqan. Hapa ndo jibu letu tumelipata. Watukufu wa Islam, tumeanza kule alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanaamini ghaibi, wanasimamisha swala, walivyoruzukiwa wanavitoa. Naam, wanaamini siku ya Kiyama, wanaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad na yale ambayo kabla yako wewe wanayaamini. Na siku ya Kiyama wanaiyakinisha. Na inapotamkwa maneno ya Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu. Unapowasomea maneno ya Allah, zadatuhum imana, imani zao zinazidi. Alafu si hivyo tu, tawakuli yao ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Mungu ndio wanayemtegemea, so kibengo, so shetani, so sijui cheketu, sijui subiani, sijui nani. Hafanyiki jambo mtu haoi mpaka katazamie harusi hii ikoje. Usioe saa 10, oa saa 10:30, saa 10 kuna kitu kibaya, sijui ukioa saa hizi sio nzuri, ndoa hii itakuwa hamna maelewano. Ushirikina mtupu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, yeye anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasoma muadhataini zake, anasema hizi zitanilinda kwa usiku kucha kwa idhini yake Allah, hana kingine, na Mwenyezi Mungu anamshika kisawasawa. Anamtegemea Mwenyezi katika riziki yake, ana sijui mambo ya kutazamia, sijui kichukia kitu hapa, sijui hapa. Maneno ya Allah yamemtosha, amemtegemea kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema si hivyo tu, akarudia tena Mwenyezi Mungu akusema walladhina yuqimuna sala. Umeona kwenye swala hapa Allah alipopasisitiza kwenye surati al-Baqara ameingiza neno swala, na katika surati hapa al-Anfal kisha Allah amerudia tena wayuqimuna swala walladhina yuqimuna swala, wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Umeona kitu swala na kutoa, ili ujipime sasa unataka kuwa muumini wa kweli na unautafuta uumini wa kweli. Hivi vitu viwili hivi kuwa navyo makini kati ya swala na kutoa. Ndugu yangu ulioniuliza swali lako, haya ndiyo majibu yetu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hakika watu hao ndio waumini wa kweli, sio utaishia tu kuwa waumini wa kweli. Lahum darajatu inda rabbihim, wana daraja kubwa, daraja ya juu mbele ya Mola wao. Wa maghfiratun, na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rizqun karim, na wao wana riziki iliyokuwa nzuri. Subhanallah. Watukufu wa Islamu, tumepata hapa kwamba muumini wa kweli ni mtu sampuli gani? Anasimamisha swala, anatoa, tawakuli yake ya kweli ni kwa Allah, sio kwa mashetani, sio kwa mganga, sio kwa mtu fulani, amtegemea Mwenyezi Mungu. Allah amesema ukisoma sura hii itakukinga. Basi yeye hana tena alama ya kuuliza kweli muadhataini hii nikisoma kweli ndio iwe kinga? La hasha. Na vile alivyoruzukiwa anavitoa kisawasawa, yani ukimwambia kwenye swala la kutoa, yeye huwa harudi nyuma. Allah ndo anasema hao ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Ndugu yangu ulioniuliza swala lako, haya majambo niliyozungumza hapa, kama ukijikuta una sifa hizo, basi ibshiru anta mu'minul haqqa, jibashirie hakika wewe ni muumini wa kweli. Wallahi, jibashirie hakika wewe ni muumini wa kweli, jibashirie wewe ni muumini wa kweli. Na si hivyo tu, una msamaha kutoka kwa Mola wako. Lakini sharti haya yaliyozungumzwa hapa kwenye maneno ya Allah, kwenye kitabu cha Allah, wewe uwe unayafuata haya. Ni hili swali ambalo aliuliza ndugu yetu huyu mtazamaji na yanayofuatilia Maalim Shabani Kitaka kujua muumini wa haki ni yupi na muumini wa kweli ni yupi, hapa Allah ametubainishia wazi. Yani mtu ambaye akisikia maneno ya Allah, imamu anasoma sura Bismillahirrahmanirrahim, yeye machozi yanamtoka, yeye analia. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tumelijibu swala hili kwa faida ya wote, na wote tumestafidi na wote tumepata faida kunako haya. Tushikamane na haya, tutakuwa waumini wa kweli, wapenzi watukufu katika imani. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Watukufu wa Islam, ibtalu sihiri ipo, mau shifa yapo kwa wale wenye kuhitaji insha Allahu taala. Ahlan wa sahlan wa marhaban, karibuni sana, tunawakaribisha tena na tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.